Asante sana msikilizaji wa Radio Maria Tanzania kwa kuendelea kufanya uamuzi mzuri kwa kuichagua, kuipenda na kuisikiliza Radio Maria Tanzania. Ni siku nyingine, ni wasaa mwingine ulio mzuri, nikiwa na furaha ya kipekee nasema karibu sana katika kipindi cha Ijue Sheria, zikiwa ni dakika takriban 55 za kujifunza kwa upana masuala kadha wa kadha ya sheria. Mimi ni Eric Pasco Junior na ndani ya studio msikilizaji niko naye wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau ambaye siku ya leo basi tunakwenda kutazama sheria ya ndoa Tanzania bara. Siku ya leo tunakwenda kutazama sheria ya ndoa Tanzania bara. Msikilizaji, unafahamu nini juu ya ndoa na sheria ya ndoa? Unaweza kuwa unafahamu machache sana, nami nikualike basi hadi tamati uweze kusafiri nami pamoja na wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau ambaye atatuongoza katika mada ambayo nimeitaja hapo kwako. Kabla hatujasonga mbele basi tuweze kuomba kibali cha Mwenyezi Mungu kwa kufungua kipindi chetu kwa sala kwa siku hii ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, mara baada basi ya kuomba kibali cha Mwenyezi Mungu, tunakianza kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Unayo nafasi ya kuweza kuwasiliana nami hapa ndani ya studio moja kwa moja kwa kutanguliza maswali yako kutokana na yale ambayo basi ndugu yetu wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau ambaye atakuwa akiyazungumzia. Kama nilivyotangulia kusema, tutazungumzia sheria ya ndoa Tanzania bara. Karibu kupitia namba 0734069967, 0734069967. Hapo tanguliza maswali yako ama maoni yako kutokana na yale yote ambayo tutayazungumzia katika kipindi hiki. Hapo baadaye kutakuwa na nafasi ya kupokea simu yako msikilizaji, kwa ambaye utapiga hapa ndani ya studio kuuliza swali yako ama kutoa maoni yako. Wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau, habari ya siku hii ya leo?
Habari za leo ni nzuri na namshukuru Mungu tumeweza kufika tena siku ya leo salama. Ndio, tuko tayari.
Ndio, ni furaha yangu kualika hapa kwa mara nyingine, ikiwa ni siku nyingine, wasaa mwingine mzuri wa kuweza kujifunza kwa upana wake kuhusiana na masuala mbalimbali akada ya sheria. Na kama ambavyo nimetangulia kumjuza msikilizaji kwamba siku ya leo tutatazama sheria ya ndoa Tanzania bara. Basi bila kupoteza wakati, moja kwa moja ni kualike ndugu yangu uweze kuiwasilisha mada hiyo kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji kwa ujumla. Na kwa kuanza na kipindi chetu cha sheria ya ndoa, tutaangalia kidogo historia ya ndoa kwa ufupi, kwamba kwa sisi kwenye vyanzo vya sheria, mojawapo ya vyanzo vya sheria tunaitaga ni utukufu.
Ndio.
Kwa sababu Tanzania kuna aina nyingi ya vyanzo vya sheria ikiwemo katiba, zikiwemo sheria za kimila, ikiwemo sheria za Kiislamu na pia sheria zingine ambazo ni chanzo za kisheria katika historia ya sheria ni tunasema ni utukufu. Kwa hiyo unakuta hata sheria zetu za ndoa, baadhi ya mambo yanayohusu ndoa yametoka kibiblia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kwanza tutaanza kuona nini maana ya ndoa kisheria na tutaangalia historia yake ilitoka wapi. Ukisoma sheria ya ndoa kifungu cha 9 kimeelezea maana ya ndoa. Kisema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya watu wawili kwa maisha yao yote. Kwa hiyo ukiona hii sheria, ukisoma kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa kinasema ndoa ni muunganiko wa hiari. Kwa sababu gani kinasema ndoa ni muunganiko wa hiari? Ni kwa sababu ndoa hailazimishwi. Mojawapo ya sababu tutakuja kuziona mbele za kuifanya ndoa iwe batili ni pale ambapo nakuta mmojawapo wa mwanandoa amelazimishwa kufunga ndoa. Tunajua kuna baadhi ya mila zinalazimisha watoto labda wa kike kufunga ndoa na waume wasiowataka. Kisheria hiyo ni kosa na pia linaweza pia mtu akapata hata kosa la jinai. Kwa hiyo ukisoma hiyo maana ya ndoa Kwamba ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume kwa ajili ya kuishi maisha yao yote. Na ukisoma hilo pia lipo kibibilia zaidi. Kwa mfano ukisoma Marko mlango wa 10 mstari wa 6 hadi wa 9, wamejaribu kuonesha kwamba hichi kilichoongelewa na sheria ya ndoa ya Tanzania kipo kibibilia. Ukisoma ule mlango wa 10 mstari wa 6, Biblia inasema hata hivyo tangu mwanzo wa uumbaji aliumbwa mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo unakuta hata hii maana ya sheria ya ndoa iliyowekwa katika kifungu cha 9 ipo sawa na sheria ambayo ipo kwenye Biblia ambayo inasema kwamba hata kwenye uumbaji Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Biblia ikaendelea zaidi katika mstari wa 7 ikasema, kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha mwanamke naye ataambatana na mkewe na hao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba swala la ndoa ni swala la kibibilia, na mwishoni kabisa kwenye kuonyesha kwamba ni swala la kibibilia kwenye ule mstari wa 9 imesema, kwa hiyo kile ambacho Mungu amekiunganisha mtu yoyote asikitenganishe. Kwa hiyo unakuta kwamba ndoa ni swala la kiimani ambalo ni la kihiari pia kati ya watu wawili ambao wanaenda kuungana katika maisha yao ya dunia hii. Na kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tukiongelea ni sheria ya ndoa ambayo ni sheria ya mwaka 1971 kama ilivyoendelea kufanyiwa marekebisho mara kwa mara, ambayo ilifanyiwa marekebisho pia mwaka 2019, imeelezea kwa Tanzania kuna aina ngapi za ndoa. Unaposema kuna ndoa, je, ziko ndoa za aina ngapi? Kwa mujibu wa sheria ya ndoa kifungu namba 10 kinaelezea kuna aina mbili za ndoa. Ni ndoa mojawapo ni ndoa ya mke mmoja na nyingine ni ndoa ya wake wengi. Kwa upande wa Wakristo huwa tunatambua ndoa ya mke mmoja. Kwa imani ya Kikristo tunatambua ndoa ya mke mmoja, lakini kwa imani ya Waislamu wanatambua ndoa ya mke zaidi ya mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hili ni swala la kiimani. Ndio maana sheria yetu haijabagua, imeweza kuzitambua aina zote za ndoa. Kingine cha kuweza kujiuliza ni kwamba ndoa inaweza ikakaa kwa muda gani? Tukasema hii ni ndoa inaweza kukaa kwa muda gani? Kwa mujibu wa sheria kuna mambo ambayo yanaweza kuifanya ndoa ikafika kukomo. Yako mambo mengi, nitaongelea baadhi yake machache. Kifungu cha 12 cha sheria ya ndoa kimetoa baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuifanya ndoa ikafika mwisho.
Ndiyo.
Mojawapo ya mambo hayo ni kifo cha mmoja wao. Kama mume na mke wameoana, mmoja wao akafariki, kisheria ndoa ile imefika mwisho kati yao wawili.
Ndiyo.
Kama nilivyoanza nilisema ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili. Kwa mmoja wao akifariki, ndoa baina yao inakuwa imefikia mwisho. Na pia kingine ambacho kinaweza kutokea ni pale ambapo tunaita ni ukadiriaji wa kifo. Unajua ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji, kisheria kifo kuna baadhi ya vitu tunaviangalia kusema mtu amefariki hata kama haonekani, ambao tunaitaga kwa Kiingereza ni presumption of death, kwamba ikitokea mtu haonekani kwa ndugu zake wa karibu ambao wanamtambua kwa kipindi kisichopungua miaka 5, tunaweza kusema mtu huyo kisheria amefariki.
Ndiyo.
Kwa hiyo na ni mojawapo ya sababu ya kufanya ndoa ivunjike. Kwa mfano unakuta mume na mke wameoana, mmojawapo hajamuona mwenzake kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Kwa hiyo kisheria tunasema kwamba mmoja wao ambaye haonekani amefariki. Kwa hiyo kuna aina mbili za kufariki hapa ambazo zinaweza zikavunja ndoa. Nyingine ni ile ambayo mtu amefariki na mwenzake anamuona, na kingine ni pale ambapo kwa kipindi kisichopungua miaka 5 mwanandoa mmoja haonekani. Kisheria tunasema pale tunasema ni presumption of death. Sababu nyingine ambayo inaweza kufanya ndoa ikafika mwisho ni kubatilishwa. Ndoa inaweza ikabatilishwa, ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji.
Ndiyo.
Kubatilisha ni pale ambapo unakuta ndoa imefungwa kwa sababu kisheria ndoa ni mkataba.
Ni mkataba kama ilivyo mikataba mingine, na inatakiwa iwe na sifa zote za mkataba. Mojawapo ya sababu zinaweza kubatilisha ndoa ni pale ambapo unakuta yule aliyofunga ndoa hana sifa za kufunga ndoa, au ndoa ile iliweza kupatikana kwa njia ambazo sio halali. Pale inaweza ikabatilishwa na mahakama, inaweza ikaibatilisha ile ndoa na kuwa ni ndoa haramu. Nyingine ambayo inaweza kufanya ni pale ambapo mtu anakuwa amebadili dini. Unakuta mtu labda ameolewa kwa ndoa ya Kikristo, lakini anaenda anabadili, anakuwa Muislamu wakati alikuwa yuko kwenye ndoa. Hiyo pia inaweza kusababisha ndoa hiyo ikafika mwisho. Kingine ambacho tunaweza tukakijiuliza kama kwenye sheria za ndoa, ambao ni kwenye jamii huwa inasumbua sana, ni mtu gani ambaye anastahili kufunga ndoa, tukiangalia sababu ya umri. Kwenye sheria yetu ya ndoa kulikuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwenye swala la umri wa ndoa. Kwa mfano, kifungu cha 13 kilikuwa kinasema umri wa ndoa ambao ni minimum, tunasema chini, ilikuwa ni miaka 13, lakini kwa ridhaa ya wazazi.
Ndio.
Na pia ikasema umri ambao hautohitaji ridhaa wa chini ni miaka 15, na umri wa ndoa ambao unatakiwa uanze ni miaka 18. Lakini ilikuja ikatokea mkanganyiko sana, ikaja ikafunguliwa kesi moja Mahakama Kuu ya Tanzania, ambayo ni dada yetu mmoja alikuwa anatetea haki za wanawake, anaitwa Elizabeth Gumi. Dada Elizabeth alifungua kesi Mahakama Kuu kwa ajili ya kusema hichi kifungu ni kinyume na katiba, kwamba hichi kinapingana na katiba. Katiba yetu inasema mtoto ni mtu yoyote ambaye ni chini ya miaka 18, lakini sheria ya ndoa inapingana. Ukisoma katiba yetu inasema sheria yoyote ambayo itakuwa inapingana na katiba, basi sheria hiyo itakuwa ni batili. Kwa hiyo alifungua kesi Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu iliweza kusema kwamba kifungu hichi ni batili kwa sababu kinamruhusu mtoto chini ya miaka 18 kufunga ndoa. Mwanasheria mkuu wa serikali alikata rufaa kwenda Mahakama Kuu, mahakama ya rufaa, baada ya maamuzi ya Mahakama Kuu, lakini bado mahakama ya rufaa iliendelea kuwa na msimamo ule ule wa Mahakama Kuu na kusema kwamba kifungu hichi ni batili na ndoa kwa sasa hivi kwa mujibu wa mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtoto haruhusiwi kufunga ndoa, ni mpaka afikishe umri wa miaka 18. Kwa hiyo huo ndo umri wa ndoa kwa sababu Tanzania tuna aina mbalimbali za sheria ikiwemo na maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndoa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kingine cha kujiuliza ni watu gani ambao hawaruhusiwi kufunga ndoa hata kama wewe una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40. Kwa mujibu wa kifungu cha 14 kinasema hakuna mtu yoyote atakaye kuruhusiwa kuoa au kuolewa kwanza na babu yake au bibi yake. Ina maana hairuhusiwi mtu na bibi yake au babu yake kuweza kuoana. Cha pili ni mtu na mzazi wake, yaani labda mtoto anamuoa mama yake au baba anamuoa mtoto wake, ni kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria. Kingine ambacho hakiruhusiwi ni mtu na dada yake. Ndoa ya mtu na dada yake pia kisheria hairuhusiwi. Ndoa nyingine ambayo hairuhusiwi kisheria ni mtu na kaka yake, pia ndoa hiyo kisheria hairuhusiwi. Na kingine ni mtu na shangazi yake, yaani mtu anaenda kumwoa shangazi yake, sheria imekataza. Ndoa nyingine ambayo imekatazwa kisheria ni mtu na mjomba wake, yaani mtu na mjomba wanaoana. Kingine ambacho kinakatazwa ni mtu na binamu yake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ndoa ambazo kwa mujibu wa sheria haziruhusiwi kufungwa. Yaani hauruhusiwi kufunga ndoa na mtu ambaye amefika kwenye hiyo. Mtu mwingine ambaye haruhusiwi ni mtu haruhusiwi kuoa, kwamba huruhusiwi kuoa mke wa zamani wa baba yako. Pia sheria imekataza kwamba mtu anakuwa baba yako labda alishawahi kuoa mwanamke wakaachana, alafu wewe unaenda kumuoa yule mwanamke ambaye aliachana na mzazi wako. Kisheria pia imekatazwa. Kingine ambacho ndoa ambayo inakatazwa ni kuolewa na baba ambaye alikuwa ameshamuoa mama yako. Yaani unakuta mama yako alishaolewa na mwanaume mwingine wakaachana, alafu wewe mtoto unaenda kuolewa na huyo baba. Kisheria, sheria inakataza kwa aina hizo za ndoa. Kwa hiyo katika sheria za Tanzania hizo ndo sababu mojawapo za kufanya ndoa isifungwe kisheria, hata kama huyo mtu ana uwezo wa kufunga ndoa hiyo. Tukisema kwamba wamekubaliana na pia wana umri wa kufunga ndoa, lakini ndoa hiyo itakuwa ni haramu. Na ni mojawapo ya zile sababu tumesema ndoa inaweza ikafika mwisho, ni pale mara mahakama itaiharamisha ndoa hiyo na kuona ndoa hiyo ni batili. Kingine ambacho kinaweza kikaifanya ndoa ikawa ni haramu ni ndoa ya kulazimishwa, kwamba sasa hii ndoa haijalazimishwa, kwa sababu kama tulivyopia soma kwenye Biblia, kwenye ile Marko mlango wa 10 mstari wa 6 imesema ni pale ambapo watu wamekubaliana, na mlango wa 7 kwamba wameamua kuwa pamoja na kuishi kama mwili mmoja. Ikitokea mmoja amelazimishwa, ambayo kuna baadhi ya makabila wanafanyaga hivyo, kisheria sio ndoa halali. Kwa hiyo inasema hakuna ndoa itaruhusiwa hapa Tanzania kama ndoa hiyo haijawa kwa ridhaa ya wote, yani wanandoa wote wawili. Kitu kingine cha kujiuliza, ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji, tumesema kuna kitu kinaitwa ndoa, kuna aina za ndoa, kuna umri wa ndoa. Sasa ni vitu gani vya kuzingatia kabla hatujaingia kwenye hiyo ndoa? Yaani kuna vitu unatoka vifanyike hadi sasa tufikie kwenye hilo tendo ambalo linaitwa ndoa kisheria. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ni ile notice ya nia ya kuoa. Hiyo tunaiona hata kwenye ndoa za Kikristo, ni lazima ndoa itangazwe kanisani. Lazima ndoa itangazwe kanisani, na huwa mara nyingi ni siku 21 kisheria, kwamba ndoa lazima iwe kwa siku zisizopungua 21. Sasa cha kujiuliza, hiyo nia, hilo tangazo la ndoa linatakiwa liwe na vitu gani? Mtu anataka kwenda kutangaza ndoa yake kanisani, na ndoa huwa zitangazwa kanisani tu. Kuna ndoa zile za ambazo ni za kiserikali, huwa zinabandikwa kwenye mbao za matangazo, labda kwa mkuu wa wilaya au ofisi za kijiji, kwamba fulani anataka kufunga ndoa. Lakini kwa wale wa Kristo huwa zinatangazwa kanisani. Kwa hiyo kwenye hilo tangazo kunatakiwa kuwe na baadhi ya vitu ili viweze kukidhi matakwa ya kisheria. Ya kwanza ni jina na umri wa wanandoa wote wawili na sehemu wanapoishi. Na hii itasaidia kuweza kugundua hawa wanaofunga ndoa, je, wana umri wa kuweza kufunga ndoa. Nyingine ni majina ya baba yao na sehemu wanazoishi. Na hii pia itasaidia usikute kuna ndugu wanaoana. Kwa hiyo kanisa linakuwa linaangalia. Na kingine ni kuonesha ni ile kujieleza kwamba ndoa yao haiko katika zile aina za ndoa zilizozuiliwa. Lazima hilo tangazo pia liwepo. Na kingine ni pale ambapo inatoka kusema kwamba yule ambaye anaoa au anaolewa hayuko kwenye ule umri ambao umekatazwa kisheria. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yawe kwenye hilo tangazo la ndoa. Tangazo la ndoa lazima libandikwe au litangazwe kanisani. Ndo tunaona kwamba watu wanatangaza, yale ni matakwa ya sheria. Na kama kutakuwa na pingamizi, pia huwa linaruhusiwa. Sheria imeruhusu pingamizi la ndoa. Kifungu cha 20 kimeweza kuelezea pingamizi la ndoa. Kwa hiyo lakini cha kujiuliza, je, ni ndoa zote zinahitaji tangazo? Sheria imeweza kutoa baadhi ya sababu za kuifanya sio ndoa zote ziwe na tangazo. Kifungu cha 23 kimempa mamlaka msajili mkuu wa ndoa kuweza kuondoa kigezo cha tangazo, kwamba anaweza kumfanya mtu asitangaze ndoa yake, lakini akatoa baadhi ya sababu ambazo zitafanya aweze kuondoa hizo sababu. Cha kwanza ni huyu anayefunga ndoa aweze kumhakikishia msajili wa ndoa kwamba ndoa yao haimo kwenye zile ndoa ambazo zinazuiliwa kisheria, na pia kusiwe na pingamizi la ndoa nyingine. Kingine ambacho anaweza akamthibitishia msajili ili amruhusu afunge ndoa bila kutangaza ni kuonesha kwamba yule wanaofunga ndoa hawako kwenye umri unaozuiliwa kisheria. Kwa hiyo ukiweza kumthibitishia msajili wa ndoa aina ya sababu hizo zilizotajwa hapo juu, unaweza ukafunga ndoa bila kuweka tangazo. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo sasa tumeshajua ndoa kuna aina ngapi za ndoa ambazo tumeona ni aina mbili. Sasa tunaangalia kuna njia ngapi za kufunga ndoa. Hizo ndoa mbili ambazo tumeweza, kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Watu wanaweza kujiuliza, je, kwa Tanzania ndoa inaruhusiwa ya wanaume wengi? Jibu lake ni hapana. Ni kosa la jinai kwa mwanamke mmoja kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwa Tanzania ni kosa la jinai kwa mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, ambao kwa Kiingereza tunaita ni polyandry, kwamba Tanzania polyandry hairuhusiwi, ni kosa la jinai. Kuna baadhi ya nchi ambazo wanaweza kuruhusu mke akawa na mume zaidi ya mmoja, lakini kitanzania hilo, kwa hapa Tanzania kwetu sheria inasema hilo ni kosa la jinai. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kuna njia mbalimbali za kuweza kufunga ndoa ambayo tumeweza kuielezea kama ndoa. Njia mojawapo ni ndoa za kiserikali. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa kifungu cha 25 kimesema mojawapo ya njia ya kufunga ndoa ni ndoa za kiserikali. Hizi ni ndoa zile zinaenda kufungwa kwa mkuu wa wilaya, hizo ndo tunaitaka ni ndoa za kiserikali. Nyingine ni zile ndoa ambazo ni za Kiislamu, ndoa za Kiislamu, na nyingine ni zile ndoa ambazo ni ndoa za kimila. Ndoa za kimila pia zipo kwenye sheria yetu, inaruhusu ndoa za kimila. Ndoa nyingine ni zile ndoa za Kikristo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya njia za kufunga ndoa hapa Tanzania. Kwa hiyo na swala kujiuliza, kwa hiyo ni muda gani kisheria sasa ambao unatakiwa ufunge ndoa kuanzia ulipotoa tangazo la ndoa? Hapa huwa tunapokuwa tunafanya kazi za sheria, kuna vitu viwili. Kuna jinsi sheria inavyosema na jinsi jamii inavyoishi. Kwa hiyo haya ninayosema hapa ni kwa mujibu wa sheria, japokuwa jamii inaweza kuwa inafanya tofauti. Kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya ndoa kinasema kwamba kuanzia ile tarehe ambayo umetangaza ndoa yako, inatakiwa ndani ya siku 21 baada ya siku yako ya mwisho kufunga ndoa ndo unatakiwa ufunge ndoa. Kwa hiyo unakuta kwamba ukishatangaza ndani ya siku 21 unatakiwa ufunge ndoa, ila haijasema sasa utafunga ndoa ile siku ya 22 au utafunga ndoa baada ya mwaka mmoja baada ya ile siku ya 22. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa pia tukione kwamba, kwa hiyo ukishatangaza ndoa ndani ya siku 21 ina maana unaweza kufunga ndoa siku yoyote baada ya zile siku 21 kupita. Kwa hiyo itakuwa haina haja tena ya kuja kuitangaza mara ya pili. Kwa hiyo sheria imeweza kutoa hiyo. Kingine ambacho tunatakiwa tukijue ni wale tunaitaga wasimamizi wa ndoa, kwamba tunavyoona kwenye ndoa kunakuwa na wale wasimamizi wa ndoa ambao unakuta wanaambatana na wanandoa. Je, sheria wale inawatambua? Kifungu cha 27 kimesema hakuna ndoa yoyote itakayofungwa Tanzania isipokuwa itakuwa na mashahidi wawili. Isipokuwa itakuwa na mashahidi wawili. Kwa mashahidi hao ni wapi? Ni wale ambao kwenye jamii tunaona kwenye ndoa kunakuwa na wasimamizi wa ndoa. Kwa unakuta bwana harusi na bibi harusi au wale wanandoa tunawaita wanakuwa na wengine ambao sasa kuna inategemea kwa mujibu wa sheria zetu za dini, lazima wale ambao wanawasimamia ndoa na wao pia ni wanandoa. Lakini kwa mujibu wa sheria imetoa vigezo kwamba ni watu gani ambao wanaweza kuwa wasimamizi wa ndoa au mashahidi wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa inasema hakuna mtu yeyote anaweza kuwa shahidi wa ndoa kama hatokuwepo na umri wa miaka 18. Kwa kigezo cha kwanza cha kuwa msimamizi wa ndoa au shahidi wa ndoa ni uwe na umri wa miaka 18 au mtu ambaye anaweza kuelewa aina ya ndoa inayofungwa. Kwa hiyo kwenye hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo kwa hiyo tunajiuliza kisheria, kama huna ndoa unaweza ukawa shahidi wa ndoa? Jibu ni ndio, lakini kwa mujibu wa dini zetu na taratibu zetu ni lazima uwe umefunga ndoa ili uweze kusimamia ndoa. Lakini kwa mujibu wa sheria kigezo tu ni kwamba uwe na umri wa miaka 18 na pia uwe unaelewa aina ya ndoa inayofungwa. Kwa hiyo unakuta mtu hana ndoa lakini ana miaka 20, kwa mujibu wa sheria ya ndoa anaweza kusimamia ndoa, lakini kwa taratibu za kidini ni lazima na wewe uwe umeoa au umeolewa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe. Na kitu cha mwisho ambacho ni cha kuangalia kwa leo ni ndoa inatakiwa ifungwe wapi. Sheria inasema ndoa lazima iwe eneo la wazi. Sheria inasema ndoa lazima iwe na eneo la wazi ambapo watu wanaweza kuhudhuria. Kwa hiyo hata kama ni ndoa ile ya serikali lazima iwe ni eneo la wazi. Kwa hiyo ndo maana unaona ndoa zinakuwa ni maeneo ya wazi kwa sababu ni matakwa ya sheria. Kwa hiyo hamwezi mkabebana na mchungaji na wasimamizi wa ndoa mkaenda mkafunga ndoa mmejifungia ndani. Ikigundulika ndoa ile itakuwa haijafungwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa leo tunaweza tukaishia hapo kuonesha kwamba ndoa lazima ifungwe sehemu ambao watu wanaweza kuhudhuria. Kwa hiyo tunaweza tukakwamia kwa hapo kwa leo, tukaenda kuwasikiliza wasikilizaji wanakwama kidogo.
Wakili, ni kushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri. Umetueleza kuhusiana na nini maana ya ndoa. Tumetazama aina mbili za ndoa, tumetazama umri wa kufunga ndoa, lakini bila kusahau tumetazama njia za kufunga ndoa, na pia tumetazama hivi vitu vingine mbalimbali ikiwemo swala ambalo tumehitimishia ndoa ifungiwe sehemu gani. Msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Matangazo hayo unayofurahia yanakujia kutokea hapa Mikocheni ndani ya viunga vya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kipindi hewani ni kipindi cha Ijue Sheria kupitia Radio Maria Tanzania, na siku ya leo tunatazama sheria ya ndoa Tanzania bara, na ndani ya studio msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, niko naye basi wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau ambaye ndiye anayetuongoza katika mada ya sheria ya ndoa Tanzania bara. Pale awali nilikutajia namba ya simu ambayo unaweza basi kutanguliza maswali yako, na hivi sasa pia ninakualika karibu kupitia namba 0734069967. Nitarudia 0734069967. Hapo unaweza kutanguliza maswali yako msikilizaji kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia hapa hewani hivi sasa, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Maria Tanzania unaweza pia kuniandikia maswali yako pale na maoni yako, nami nitayaona pale moja kwa moja. Wakili, nirejee kwako, ninayo maswali machache yameweza kunifikia hapa kwa njia ya ujumbe mfupi. Anasema, sasa mwanasheria wetu, unaposema mtu asipoonekana kwa miaka 5, mfano mtu kafungiwa jela miaka 20, kwa hiyo hapo ndo inakuwa imevunjika. Anaitwa Godfrey Benezete kutokea kule Mbeya. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, pamoja na swali zuri la msikilizaji. Ni kwamba swali alilouliza ni kwamba je, mtu akifungwa jela kwa kipindi gani ndo anaweza ndoa hiyo ikawa imevunjika?
Ndio.
Pale tuliongelea kifo kwamba kisheria tunaitaka ni presumption of death, ambapo mojawapo ya sababu ya kuvunja ndoa ni pale ambapo mtu anasemekana amefariki. Na kufariki tukatoa aina mbili, lakini ameuliza swala la kifungo. Ukisoma kifungu cha 107 kinaelezea mojawapo ya sababu za kuvunja ndoa. Kwa hiyo Pale nilikuwa nimeelezea swala la ndoa kufika mwisho, ina maana yenyewe kama yenyewe inakuwa imefika mwisho. Lakini kuna sababu mojawapo za kuvunja ndoa. Na mojawapo ya sababu za kuvunja ndoa kwa kipindi cha kifungu cha 107 ni pale ambapo mwanandoa mmoja atafungwa kifungo kinachozidi miaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea watu wameoana, ikatokea sasa mmoja amefungwa kifungo cha miaka 5, ina maana moja kwa moja ile ndoa inakuwa imevunjika. Lakini haitovunjika kama ile ya awali kwamba kule ni inakuwa imeisha moja kwa moja yenyewe, lakini huku lazima uende mahakamani kwa ajili ya kwenda kuivunja ndoa, sababu yake ikiwa ni mmoja wapo amefungwa kifungo kinachozidi miaka 5. Lakini sasa inategemea amefungwa na mahakama gani na maamuzi hayo muda wake wa rufaa umeisha. Kwa hiyo na hapo inakuwa ngumu kidogo. Mtu anaweza akafungwa miaka 30 lakini bado amefungwa na mahakama tuseme ya wilaya au ya hakimu mkazi. Kwa hiyo anaweza akakata rufaa mahakama kuu, akakata rufaa mahakama ya rufaa.
Ndio.
Sasa uende ukavunje ndoa mtu amefungwa tu leo, hiyo itakuwa ni shida kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nimwambie msikilizaji kwamba kwenye swala la kifungo, kama alitaka kujua ni kifungo cha muda gani kinaweza kikavunja ndoa, ni kifungo kinachozidi miaka 5.
Asante sana ndugu yangu Hardson Mchau kwa ufafanuzi mzuri. Msikilizaji, ndugu yangu Godfrey Benezet kutokea hapo Mbeya, na mimi nimeweza kupata majibu ya swali lako ambalo umeweza kumuuliza wakili wetu hapa ndani ya studio. Lauteri Kaniki kutoka Sumbawanga anasema, je, ikibainika mmoja kati ya wanandoa anajihusisha na masuala ya kishirikina, ndoa inaweza kubatilishwa?
Nashukuru kwa swali zuri sana ndugu msikilizaji. Ni kwamba kuna watu wanaamini kwamba Tanzania hatuamini ushirikina au uchawi.
Chawi, ndio.
Lakini ni kwamba kwa Tanzania tuna sheria ya uchawi na inaitwaga The Witchcraft Act. Kwa hiyo ni sasa cha kujiuliza, utakuwa na uthibitisho gani kwamba huo ni ushirikina? Sasa ni mpaka uende mahakamani, mahakama ikaone vile vyote vigezo vya ushirikina vya Tanzania vimeweza kufikiwa kwenye ile sheria ya uchawi.
Ndio. Ndio.
Tunasema kwa kuita uchawi, majina ni mengi lakini ndio hivyo, ila inaitwa The Witchcraft Act. Lakini hizo kesi zake ni ngumu kwa sababu huwezi ukafungua kesi chini ya hiyo sheria mpaka kwanza upewe ridhaa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo hilo swala la kusema ni ushirikina sasa ni mpaka umpeleke huyo mwenza wako mahakamani kwa hilo kosa, alafu mahakama ithibitishe kwamba mtu huyo anajishirikisha na ushirikina kwa mujibu wa sheria ya ushirikina hapa Tanzania. Baada ya hapo sasa ndio unaweza kwenda kufungua talaka kusema kwamba nina maamuzi ya mahakama haya hapa, kwa mujibu wa vigezo vya sheria Tanzania huyu mtu anajishirika na ushirikina, hivyo naomba kuivunja ndoa. Kingine ambacho tunatakiwa tukijue, kwa mujibu wa dini zetu za Kikristo, ndoa haiwezi ikavunjika kwa mujibu wa dini, ikiwemo dini zote tunazoamini kwa imani ya Kikristo. Lakini ukishaona kwamba wewe imani imekushinda ukaenda mahakamani, ni lazima mahakama ivunje ndoa. Yaani mahakama, sheria inasema hauwezi ukalazimisha watu kuishi pamoja. Hata kama mahakama itaona hakuna sababu za kuvunja ndoa, ila mkishafikishana mahakamani, mahakama lazima inaivunja ile ndoa. Kwa sababu kuna kesi zilishawahi kuamuliwa kwamba zamani mahakama zilikuwa zinaona mbona hawa watu wana sababu za kuvunja ndoa, kwa hiyo zilikuwa hazivunji. Mahakama Kuu ikaja ikatoa maamuzi kwamba mahakama haina mamlaka ya kulazimisha watu kuishi pamoja. Kama wao wanaonana wameshindwana, hata kama sababu za kisheria hazijafikiwa, ndoa hiyo lazima ivunjwe. Kwa hiyo sio sababu tu ya kishirikina, ila ukishampeleka mwenza wako mahakamani kwa ajili ya kuvunja ndoa, mahakama lazima itaivunja ndoa hiyo.
Asante sana wakili kutoka Mahakama Kuu ndugu yangu Hardson Mchau kwa ufafanuzi wa mzuri. Anaitwa Katekista Emmanuel Chindori, anasema anafurahia kusikiliza kipindi cha Ijue Sheria, sheria ya ndoa. Anaomba wanandoa tudumu katika ndoa zetu. Ninawasa pia wale ambao hawajafunga ndoa waone ni jambo la msingi na wafunge ndoa ili waishi maisha ya uaminifu zaidi. Ni maoni yake ndugu yetu Katekista Emmanuel Chindori, yeye anatufuatilia kwa uzuri kabisa hapa. Asante sana ndugu yangu Katekista Emmanuel Chindori kwa maoni yako. Maoni yako ni muhimu sana katika kipindi chetu. Huyu anauliza anasema, Kristo, mbona ndugu zetu Wahindi na Waarabu waliopo nchini Tanzania wanafunga ndoa na watoto wa wajomba zao au shangazi zao? Anapenda kupata ufafanuzi katika hilo.
Kwamba raia wa kigeni ambao wanaishi nchini Tanzania ama wenye asili ya kigeni ambao wanaishi nchini Tanzania, mbona wanaweza kufunga ndoa na watoto wa wajomba zao au pamoja na shangazi zao?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwa sheria zinavyotambulika kama sheria, inatakiwa iwe na sifa. Mojawapo ya sifa iwe sheria na ni sheria ya haki, ni lazima iwe inawajumuisha watu wote, kusiwe na sheria ya ubaguzi. Isipokuwa kuna zile sheria kwa ajili ya makundi maalum. Kwa mfano kuna sheria ya watoto, kuna sheria ya walemavu. Ile ni sheria kwa ajili ya makundi maalum. Lakini sheria kama sheria ya ndoa ni lazima itakuwa inawajumuisha Watanzania wote. Kinachosumbua ni kwamba sheria haiwezi ikamfata mtu. Kama kuna ambao wanafunga na wajomba zao na hawajagundulika na hawajafikishwa kwenye vyombo vya sheria, sheria haiwezi ikawafata. Ila kinachotakiwa kigundulike ni kwamba hairuhusiwi kufunga ndoa na ndugu aliyetajwa na sheria. Kwa hiyo hata kama ni Muhindi, kama ni Mtanzania anafunga ndoa ya Kitanzania, hata kama ni ndoa zile za kimataifa ambazo zinafungwa Tanzania, ni lazima zifate mujibu wa sheria ya Tanzania. Kwa hiyo kama kuna watu wanafunga ndoa kama hizo, ni kinyume na sheria ya ndoa. Kwa hiyo hairuhusiwi hata kama wanafunga, sema tu kwa sababu tu wanaweza funga huko wanavyojua wao kwa siri, lakini ikigundulika ina maana ndoa hizo ni haramu.
Aya, asante sana wakili kwa ufafanuzi mzuri. Kuna maswali mengine yanazidi kunijia hapa, japo kuna maswali mengine yako nje ya mada. Nitaomba swali hili wakili utalijibu pale mwishoni. Anaitwa Deodatus Buguru kutokea kule Goyagoya, anasema mna mkakati upi wa kufanya kama wataalamu wa sheria ili kufika maeneo ya kijijini kutoa elimu ya ndoa? Naomba swali hilo utamjibu pale mwishoni kabisa. Nitazame swali jingine, anasema je, ndugu wakili, kuna hawa wanaishi kwa makubaliano na kuanzisha familia, je, tuna watazamaji kisheria? Hajatuambia anaitwa nani wala kutoka wapi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, japokuwa ilikuwa ni sehemu ya mada inayokuja, ila pia linaweza nikaliunganisha hapa hapa pia. Kuna kasumba iliyoko mtaani, wanasema ukishaishi na mtu miezi 5 ni mkeo. Na hisi ndo swali hilo analouliza.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa sheria, na mjibu kisheria na iwasaidia wasikilizaji wengine, ili kwa sababu kuna aina za ndoa ambazo zinatakiwa zifungwe kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria tulizozitaja kule, ndoa za kiserikali, ndoa za kidini, ndoa za kimila. Zile ndo aina za ndoa ambazo zinatambulika kwa sababu zinafanya unafuata ule mlolongo wa kisheria kwenye kufunga. Sasa kuna wale ndugu zetu ambao wanaishi labda na mwanamke au na mwanaume, huyu anataka kujua ni kwa kipindi gani. Sasa tunaweza kusema huyu ni mtu ambaye ni mke na mume, ila tunasema tutawatambua, sio mke na mume, watatambulika kama mke na mume. Kwa hiyo ukishafunga ndoa wewe ni mke na mume na mtaendelea kutambulika. Lakini hawa ni wale ambao wanatambulika kisheria kama mke na mume, ambao kisheria tunasema ni presumption of marriage. Ukisoma kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba ili tuweze kuwatambua kisheria ni lazima muishi kwa kipindi kisichopungua miaka 2.
Ndio.
Kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Lakini hiyo miaka 2 sasa ina masharti yake.
Ndio.
Sharti la kwanza ni lazima muwe mnaishi nyumba moja kwa kipindi chote cha miaka 2. Kwa hiyo kwa kumsaidia huyu ndugu msikilizaji aliyeuliza swali kwamba hawa wanaoishi kwa pamoja, je, wanatambulika kisheria? Sheria itaanza kuwatambua pale ambapo wataweza kuishi kwa pamoja kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Kisheria pale atatambulika kama mke na mume. Swali la kujiuliza, je, watu hawa hawawezi kufunga ndoa? Wanaweza wakafunga ndoa, hata wanaweza kukaa pamoja miaka 5, 6, wanaweza kuja kufunga ndoa takatifu kwa mujibu wa taratibu za kidini au kwa kufunga ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo ni swala la kujua kwamba sio kweli kwamba ukikaa na mwanamke au mwanaume kwa miezi 5 ni ndoa. Hapana, ni lazima muishi kwa kipindi kisichopungua miaka 2 na muwe mnaishi pamoja kwa hicho kipindi kisichopungua miaka 2. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa ndo kimeelezea hilo swala, linaitwa ni presumption of marriage.
Ndio.
Asante sana ndugu yangu Hardson Mchau, wakili kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania. Anaitwa Felix Kinama, yupo Katavi, anasema swali langu, kama mke ana miaka 40 na mwanamume akawa na miaka 20, je, kisheria inaruhusiwa?
Kama nilivyoweza kuongea, umri wa mwanaume mwenyewe kwenye ulikuwa hauna shida. Sheria iko wazi kwamba mwanaume ili aweze kuoa ni lazima awe na umri usiopungua miaka 18. Hiyo sheria iko wazi, kusoma sheria ya ndoa kwenye swala hilo ilikuwa haina tatizo. Tatizo lilikuwa kwenye umri wa mtoto wa mwanamke, ambayo kama nilivyosema kwenye hiyo kesi ambayo ilifunguliwa na ndugu Rebecca Gumi, aliweza kukinani hichi kifungu kwamba hichi kifungu ni batili kwa sababu kinambagua mwanamke.
Ndio.
Yaani mwanaume ili aweze kuoa ni lazima awe na umri wa miaka 18. Ila mwanamke ili aweze kuolewa anaweza kuolewa na miaka 13 kama wazazi wakiridhia.
Ndio.
Sasa lakini mahakama kwenye kesi ya huyo ndugu Rebecca Gumi, mahakama ya rufaa pia iliendelea kusema kwamba kifungu hichi ni batili. Kwa hiyo kwa swali lake, hiyo ndoa ni halali, kwamba mwanaume ana miaka 20, mwanamke ana miaka 40. Kwa hiyo wote wana sifa za kufunga ndoa.
Ndio.
Hata kama mwanamke angekuwa na miaka 60, angekuwa pia ana uwezo wa kufunga ndoa na mwanaume mwenye miaka 19.
Asante sana. Huyu mwingine naomba mjibu kwa ufupi kabisa, maana swali hili ulilijibu mwanzoni kule. Anasema wanandoa akiachana, nani ana haki ya kuoa au kuolewa? Anaitwa Nela kutokea Mwanza. Kwa ufupi kabisa wakili.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ukisoma Biblia kama tulivyosema kwenye Marko pale, kwa imani ya Kikristo huwa ndoa haitakiwi ivunjike. Ndoa ya Kikristo haivunjiki, lakini kimahakama ndoa inavunjika. Kama imetokea ndoa imeshavunjika, sheria inasema yale mahusiano ya kindoa yanakuwa yamekwama pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kuoa na kuolewa yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa ikishavunjika, yale mahusiano sema huyu ni mume na mke yanaisha pale pale. Kwa hiyo huyu anabaki hana mume na huyu hana mke.
Je, sheria inasemaje juu ya idadi ya wanawake kwa mwanamume mmoja?
Sheria kama nilivyosema pale imesema kuna aina mbili za ndoa. Imesema kuna ndoa ya kwanza ni ndoa ya mke mmoja na ndoa ya pili ndoa ya wake wengi. Na ikaenda mbali ikasema kwa ndoa za Kikristo ni zile ndoa za mke mmoja, sheria yenyewe imetambua. Lakini ndoa za Waislamu zinaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Lakini kwa sheria za Kiislamu, kwa sababu mojawapo ya vyanzo vya sheria za Tanzania ni sheria za Kiislamu, na zenyewe zimefanywa kama mojawapo ya vyanzo vya sheria. Kwa hiyo kwa sheria za Kiislamu wao inasema kwamba wanawake wanatakiwa wawe wanne. Lakini kwa Kristo sheria inasema mwanamke mmoja.
Anaitwa Victor Mtuka, yupo Sumbawanga Milanzi. Kama mtu amekufa aliyebaki anaweza kufunga ndoa tena?
Kwa ufupi kama nilivyosema kwamba mojawapo ya kuifanya ndoa ifike mwisho bila hata kuvunjwa ni pale ambapo mwanandoa mmoja atakuwa amefariki. Aidha amefariki akiwa na mke, na mwenzake, au pale ambapo hajaonekana kwa muda wa miaka 5 na mwenzake. Kwa hiyo kama pale ikitokea amefariki, ina maana moja kwa moja hakuna ndoa. Ina maana anaweza akafunga ndoa na mtu mwingine.
Kaka Pasco, naomba umuulize mtaalamu hapo malengo ya ndoa ni yapi kwa mujibu wa sheria. Anaitwa Godfrey kutokea kule Momba.
Kwa ufupi, malengo ya ndoa ni mengi kwa sheria. Kwanza ni kuwalinda wale wahusika, kwa sababu ndoa ni mkataba, na ndio maana hata ndoa ikivunjika, yule lazima kuna baadhi ya mambo ambayo yatafanyika. Mojawapo ya mambo yanaweza kufanyika ndoa ikivunjika ni kugawanywa kwa mali. Nyingine ambayo inaweza ni matunzo, aidha matunzo ya mwanamke kama mume alikuwa mtunzi, au matunzo ya watoto. Kwa hiyo unavyokuwa sasa umefunga ndoa, inakuwa inakulinda kwenye haki zako ambazo utakazozipata ikitokea la kutokea kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo mara nyingi kisheria malengo ya ndoa ni kuhifadhi haki za wale wanandoa, kwa sababu ndoa ni mkataba.
Asante sana ndugu yangu Mchau. Anaitwa Mama Precious, yupo Mererani. Na mimi nauliza, kama mtu amefunga ndoa ya wake wawili, mmoja ya Kikristo na mwingine ya serikali, zote si ndoa? Na kama mwanamke amekaa na mwanamume miezi 6, si tayari ni mke wake? Asante.
Nashukuru sana kwa swali la kwanza. Ndoa ya Kikristo haiwezi ikafungwa kwa ndoa nyingine yoyote. Ukishafunga na mke mmoja Mkristo, mwanamke wa mume na mume wakishakuwa ni waumini wa dini ya Kikristo, hawawezi kufunga aina nyingine yoyote ya ndoa. Iwe ni ndoa ya Kiislamu au ndoa ya kiserikali, ndoa ya Kikristo, kwa sababu tunasema kunavyokuwa kuna ndoa, ndoa itakayokuja kufungwa yoyote itakuwa ni haramu. Kwa hiyo hata kama ni Mkristo hauwezi kuja kufunga na ndoa nyingine ya kiserikali. Swala la pili nimeshalijibu, lakini kwa ufupi, kwa mujibu wa sheria ya ndoa, hicho kitu kinachoitwa miezi 6 hakipo. Sheria inasema ili tuweze kuwatambua kama mke na mume, lazima muishi kwa kipindi kisichopungua miaka 2 na muwe mnaishi pamoja. Kwa hiyo naamini nimemjibu vizuri.
Ndio.
Hayo tu ni maoni ambayo wanakuwa nayo wanajamii, lakini sasa kisheria ni lazima mkaya kwa kipindi kisichopungua miaka 2 ndio tuweze kutambua sasa hawa tunawatambua kama wanandoa.
Asante sana. Anaitwa Stefano Sikanda, yupo Sumbawanga, anaomba kukuuliza kama mtu kasafiri ndani ya miaka 5 ndoa inaweza kuvunjika?
Kwa ufupi ni kwamba ndoa haiwezi kuvunjika. Kinachoweza kufanya ndoa ivunjike ni pale ambapo mwanandoa mmoja hatambui mwenzake alipo kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Hasa hiyo kusafiri. Ina maana kama amesafiri, ina maana mwanandoa mmoja anajua mwenzake yuko safarini, hawezi akavunja ndoa kwa sababu hiyo. Lakini kuna sababu nyingine kwa hicho hicho kinaweza kikaivunja ndoa kama akiweza kusafiri kwa kipindi kirefu, ni kukimbia ndoa tunaita. Kwamba mtu ameoa, kamwacha mwanamke akamkimbia. Mwanamke anaweza au mwanaume amemoa mwanamke, mwanamke katoka hapo kamkimbia. Hiyo tunaitaga ni mojawapo ya sababu ya kuvunja ndoa. Lakini kama wamekubaliana kwamba mwanaume amesafiri miaka 5 kikazi na wana makubaliano, hapo hawezi kwenda kuvunja ndoa. Lakini kama mwanaume ameamua kuondoka akaiacha ndoa, ni mojawapo ya sababu ya kuvunja ndoa, kwa sababu atakuwa ameikimbia ndoa, kwa sababu ni kosa kisheria za ndoa kuikimbia ndoa.
Ndio.
Kwamba umemwoa mwanamke, umemwacha Moshi, umekuja Dar huku miaka 10 hujaenda nyumbani, anaweza kwenda kuomba kuivunja ndoa kwa sababu tayari umekuwa umeikimbia ndoa.
Asante sana. Anasema je, nitatumia kidogo, nitapunguza lugha yake ya maneno. Anaitwa Christopher Project kule Bukoba, anauliza kama mwanandoa mmojawapo ana changamoto ya kutokuweza kupata mtoto, ndio inaweza kuwa ni kigezo cha ndoa kuvunjika?
Ni swali gumu kidogo, lakini sijajua ni changamoto gani ndoa, yani kwa sababu kisheria kwamba ya dini ndoa ni tendo takatifu la kimungu, ila watoto ni majaliwa.
Ndio.
Lakini inategemea sasa ni sababu gani inayosababisha asiweze kupata mtoto. Yaani kitachoweza kufanya ndoa ivunjwe ni kitu gani kinachosababisha asiweze kupata mtoto, tatizo liko wapi? Je, kwenye kuangalia tatizo hilo litakuwa ni nini? Mahakama itaangalia wakati ambapo wanafunga ile ndoa, yule mwanandoa mwenye tatizo alikuwa analijua tatizo hilo akamficha mwenzake. Kwa hiyo kama itagundulika alikuwa analijua tatizo hilo na akamficha mwenzake, anaweza kuomba kuivunja ndoa, kwa sababu ukisoma hichi kifungu cha 107 kilichoelezea sababu za kuzivunja ndoa, na sababu mojawapo ni pale ambapo mtu atakuwa labda, kwa mfano mtu ameumwa. Kwa mfano mtu ameumwa, inaweza pia kwamba ndoa ikavunjika. Labda je, kuumwa kwake kumesababisha ashindwe kupata mtoto? Kwa mfano anasema ile anaita ni ugonjwa wa akili, na lakini lazima uthibitishwe na madaktari.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kitu kama hicho inaweza kusababisha ndoa ivunjike.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa sheria ya ndoa inaweza kuwa haijasema moja kwa moja kwamba ukishindwa kuwa na mtoto mnaweza mkavunja ndoa, lakini saa nyingine kuna baadhi ya mahakama huwa zinapitishaga maamuzi, zinaangalia sababu ambayo huyo mleta maombi alikuja nayo, kama itaidhirisha mahakama inaweza ikaivunja ndoa kwa kutumia kigezo hicho. Kwa hiyo inategemea ameiconvince vipi mahakama, ameishawishi vipi kwenye swala hilo, Kwa kama mahakama itasawishishwa kwa hiyo sababu kwamba huyu mtu naishi naye kwa miaka fulani lakini hajaweza kupata mtoto, lakini je, wakati ambapo mnafunga ile ndoa ulikuwa tatizo hilo unalijua la kumwambia mwenzako?
Ndio. Ndio.
Hiyo inaweza kuwa sasa ni sababu ambayo inaweza ikaivunja ndoa, lakini kukosa mtoto haiwezi kuwa sababu ya kuivunja ndoa kwa ujumla.
Asante sana wakili kutoka Mahakama Kuu ndugu yangu Hardson Mchau kwa ufafanuzi mzuri na majibu haya kwenda kwa huyu ndugu yetu ambaye ameuliza swali hilo. Nisome swali lingine pia, nitaendelea kutumia pia lugha ambayo ya kimaadili kidogo na kupunguza ukali wa maneno. Anasema, je, kati ya wanandoa mmoja akigundulika kwamba amekosa uaminifu katika ndoa yake inakuwaje?
Nashukuru sana naamini anasema kwamba anachokisema hapo ni labda mwanandoa mmoja amezini. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania kuna aina mbili ya vitu vinaweza kufanyika ikitokea mmoja amekuwa sio mwaminifu. Cha kwanza ni yule ambaye ametendewa tendo hilo ana haki ya kufungua kesi mahakamani kumdai fidia yule ambaye aliyetembea na aidha mume au mke. Pia anaweza kwenda kuomba kuivunja ndoa, kwa sababu mojawapo ya sababu za kuzivunja ndoa kisheria ni pale ambapo mwanandoa mmoja atatembea nje ya ndoa, ambao kwa ujumla huwa tunaita kuzini. Kwa hiyo kama ikitokea mmoja amekuwa sio mwaminifu, ana hizo aina mbili, aidha aende kufungua kesi ya madai dhidi ya yule aliyetembea na mke wake au mume wake, au aende mahakamani kwa ajili ya kuivunja ndoa kama akiona hiyo ni sababu ya kuona ndoa yao ifike mwisho.
Asante sana. Maswali ni mengi sana ndugu wakili yanayonifikia hapa, maswali mengi sana na muda kidogo pia sio rafiki. Nikualike uweze kufanya hitimisho fupi tu kisha tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na ni kweli atakuwa maswali ni mengi kwa sababu hii mada nilishaifanya tena, na baada ya kuifanya nilipokeaga maswali mengi sana, na ndio maana nimeona niirudie kwa sababu ni mojawapo ya changamoto zinazowasumbua wasikilizaji wengi sana, kwa sababu ndio maisha ambayo tunaishi kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa tunaendelea, mi naona maswali mengine tuweze kuyahifadhi, alafu tutaendelea kipindi kijacho kwamba nitayajibu yote.
Ndio.
Tutaanza mapema, tutakuwa na muda fupi, tunaweza tukapunguza muda tukaongea hata dakika 20, alafu tukaweza kudili na maswali yao ili tuweze kuwasaidia hawa wananchi ambao wanahitaji elimu juu ya masuala yanayohusu ndoa. Kwa hilo halina shida, tutaenda kuyafanyia kazi, alafu kipindi kinachokuja tutaweza kuwajibu vizuri.
Asante sana mwanasheria kutoka ukiwa ni wakili kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, ndugu yangu Hardson Mchau kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa ambao umeufanya leo kuhusiana na sheria ya ndoa. Msikilizaji naamini ameweza kujifunza mambo lukuki kutokana na yale ambayo yote umeweza kuyawasilisha hapa kwa siku ya leo. Msikilizaji, basi muda ni ukuta, basi tusishindane nao. Tunafikia tamati kipindi cha Ijue Sheria kwa siku ya leo, na kama ambavyo nimetangulia kusema, tulikuwa basi tukitazama sheria ya ndoa Tanzania bara kwa siku ya leo, na ndani ya studio nilikuwa na wakili wa Mahakama Kuu ndugu Hardson Mchau ambaye ndiye ametuongoza katika mada hii ya siku ya leo. Mimi ni Eric Pasco Jr. Kama ambavyo tulianza kwa sala, tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Msikilizaji, ndivyo basi tunahitimisha kwa siku hii ya leo.